Ikawa vurumai, kilichotokea kwangu angalau ni kwamba RPC Kazuga alikuja akanichukua akanitoa nje, akaenda akanikabidhi kwa RCO Kantimbo, akamwambia RCO mpeleke kwenye gari yake. Huku nyuma nimeacha kipigo kinaendelea, watu wamepigwa sana. Wakati nikiwa kwenye gari na watu wanapigwa huku, akatoka huyu afande Awadhi Haji, apiga kelele, anasema yuko wapi huyu? Yuko wapi huyo Lissu? Yuko wapi huyo kiongozi wao? Ikabidi ifuatwe kwenye gari ya RCO, nikatolewa kwenye gari ya RCO, nikapelekwa alikokuwa, akanyakua kofia yangu na miwani, alafu akaniamuru nipande gari. Sasa zile pickup za mapolisi zile za Land Cruiser, mnafahamu za wazi zile ambazo huwa wanaweka viti kwa nyuma. Akaniambia panda hiyo gari, nikamwambia afande, siwezi, sina mguu wa kupanda hapa. Akaniambia kama huna mguu umekuja kutafuta nini hapa? Kwa hiyo kwa sababu sikuweza kupanda, akawaamuru wale askari waliokuwa pale wanibebe na kuniingiza kwenye bodi ya hiyo Land Cruiser. Kwa hiyo nilisukumizwa huko chini ya kwenye uvungu wa hivyo viti vyao. Nikalala pale, na baadaye walinirudishia kofia yangu, nikapewa na kofia ya mtu mwingine. Kwa hiyo niliondoka nikiwa miwani alirudisha na kofia alirudisha. Baada ya hapo nikaondolewa, nilipelekwa kituo cha polisi cha mkoa wa Songwe mjini Vwawa, kilomita 70 kutoka Mbeya mjini. Kwa nimetembezwa kilomita 70 kwenye pickup ile, na uendeshaji wa polisi huwa wanapenda kutuambia tuendeshe kwa usalama. Uendeshaji wa polisi wa nchi hii ambao nimeushuhudia mimi juzi usiku, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni uendeshaji mbaya sana. Kwa hiyo ile safari ya Vwawa ilikuwa ndefu sana. Na nilipofika Vwawa nilikabidhiwa kwa RCO wa mkoa wa Songwe na nikawa nimewekwa mahabusu. Kwa mimi niliwekwa mahabusu Songwe. Kesho yake mchana saa 9 nikapakiwa kwenye pickup nyingine, kaanza safari ya Dar es Salaam saa 9 mchana. Kipindi chote hicho nilikuwa nimewaomba polisi wanipatie dawa zangu, kwa sababu mimi natumia madawa sana, mambo yangu ni mengi. Lakini hilo ombi la kupewa, la kuruhusiwa tukachukue dawa zilizokuwa kwenye ofisi nilikoacha mizigo yangu halikukubaliwa. Kwa niliacha vitu vyangu vyote, simu walichukua, na kwa nimesafirishwa mpaka Dar es Salaam. Tumefika jana alfajiri saa 11:30, nikakabidhiwa Central, nilipelekwa Central. Na tulipofika Central, nikasainishwa karatasi inayosema nimepewa dhamana, na najidhamini mwenyewe na natakiwa Central tena siku ya tarehe 16, siku ya Ijumaa. Na baada ya hapo wakaniambia wananipeleka nyumbani. Kwa walinipeleka nyumbani ile saa 12 alfajiri. Sasa naomba nimalizie, Mheshimiwa Mwenyekiti, ili katibu mkuu aje na yeye. Nachotaka kusema waheshimiwa waandishi wa habari ni kwamba kwanza kabisa kitendo cha kuzuia baraza la vijana kufanya sherehe yao kama ambavyo wanaifanya miaka yote, kama nilivyosema, ilikuwa ni haramu kabisa kwa mujibu wa sheria za nchi hii. Na la pili, hivi.
Baada ya kuwa wamekamatwa atakuja kuyaeleza katibu mkuu, lakini muhimu tufahamu kwamba vipigo vilikuwa havina sababu, kuzuia mkutano ilikuwa hakuna sababu.